Mama wa starehe. Eti umeparalyze. Hivi wewe mama, walio paralyze unawafahamu? Eh? Kwanza unanilepa hivi eti unasema unauma. Unanishangaza sana mimi. Okay, hamna shida. Sasa nataka unisaidie kitu hiki kimoja au hata viwili vitatu hivi. Sasa leo nakuacha humu ndani. Kuna nguo zangu chafu utafua. Pili, unga upo na mboga ipo ndani. Ukijisikia njaa, unanyanyuka unaenda kupika. Unanielewa? Alafu nibakishie chakula. Natoka muda si mrefu nitakuwa nimerudi. Sasa subiri. Unaona mzigo? Yaani kuti hizi nguo umeshafua, zimekauka, umepiga pasi na umezipanga ndani ya kabati. Na chakula ni kikuti. Adhabu.
Anta, habari za siku? Unatoka
Nashuka hivi naenda hivi.
Yaani nimefurahi sana kukutana na wewe siku ya leo. Yaani pitapita zangu kwa sababu nilikuwa naelekea huku na usifikiri nilikuwa naelekea wapi. Nilikuwa nakuja huku maeneo yako. Kitu kikubwa sana ambacho kinaniumiza moyo. Anta, nimefanya kila kitu kwa ajili yako, lakini mpaka leo nashindwa kujua tatizo ni nini, au labda sina uwezo wa kumiliki wewe. Ni mangapi nimefanya kwa ajili yako? Muda mrefu sana, kila tukikutana nimefanya mengi kwa sababu yako na kutumia pesa, lakini hujawahi hata siku moja kuniambia Shita, nakupenda. Tatizo ni nini?
Nikuulize swali.
Ndio.
Hivi hizo gharama unazozitaja au hivyo vitakataka unavyoniletea nilikuomba? Alafu kingine, mi na mwili wa mapenzi, siwezi kuwa na mtu bouncer kama wewe. Ni nini sio kujua hapa mtaani huko? Kwani mimi sijipendi?
Anta, ngoja nikwambie kitu ambacho huwezi ukakifikiria. Siku zote mapenzi hayachagui. Hata angekuwa ni mkubwa kiasi gani, lakini siku zote mapenzi hayachagui.
Ila ukweli wangu ni kwamba sijawahi kukupenda na hitatokea nikakupenda. Na usitegemee katika hisia zako kwamba ngoja nikazane kazane labda ipo siku Anta atanipenda. Kawapende mabondia wenzio. Please, wanipotezea muda.
Anta, Anta.
Don't touch me.
Ila nitakupata tu kwa gharama zozote zile.
Wewe mama, ni dharau au kitu gani? Yaani nimejilaza tu kali mzigo, wala humu ndani halijafanya kitu chochote. Nimeacha maagizo yote hujafanya. Hivi mama, kwa nini unadharau hivyo lakini? Eh? Au umeshakula hapo? Unalivyo lala kali zigo vile. Hivi mimi nakutumikiaje humu ndani? Yaani sioni hata faida ya kuishi humu ndani wewe mama. Yaani wewe bora hata ungekufa tu. John angekuwepo ningekutumikia. Lakini sasa wewe unanisaidia nini kwa mfano? Eh? John ndio hivyo kaisha kufa. Wewe ushabakia sijui. Kafu ushajikojolea nini? Kuna harufu mbaya. Subiri sasa. Mimi ndo Nina. Nitakukomesha wewe mama wewe.
Yaani nitakufanya ninavyojua mimi wewe. Hey, utajuta kuishi na mimi. Mama, hata mimi mwenyewe na mama yangu bwana.
Mama. Mama. Shikamoo. Vipi mama yako? Umekula kweli? Mama, leo nimekuletea zawadi. Natumaini utaipenda. Ila kabla ya yote, nikupikie chakula kizuri, ule ushibe. Alafu nitakuonyesha zawadi yako. Sawa mama? Ngoja niende jikoni kuangalia. Zawadi yangu nenda nayo.
Asante mama.
Mama, nimemkuta.
Mama. Yupo.
Naomba kumuona.
Subiri. Unaweza kuniambia tu shida yako hapo nitakupa shida.
Nilikuwa nataka tu kumuona. Alafu pia nataka tu kumjulia hali yake.
Binti usiyekuwa sijui na akili tuseme hivi wewe. Huyo mama ulivyomfanya akikuona si ndio atakufa kabisa. Cha kwanza umeua mtoto. Pili, umemsababishia ulemavu alionao mpaka sasa. Alafu nataka nimuone. Au ndio umekuja kummalizia kabisa? Kwa taarifa yako, mama huwezi kumuona. Hahitaji salamu yako. Unaelewa? Alafu kingine, kwa sasa mimi ndio mama mwenyewe. Unaelewa?
Lakini namuona kidogo,
Wewe Kiswahili si unakielewa? Eh? Basi ni Mtanzania halisi. Sasa mimi si ndo mmiliki wa nyumba hii.
basi sasa